Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 16 ya mwaka B wa Kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 6. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 34. Katika somo la kwanza tunaona Mwenyezi Mungu anawakemea na kuwaonya viongozi wabovu wasiomcha yeye, wasiowajali watu wake, wanaojali matumbo yao tu, ni wabinafsi. Hawa hawasikii neno la Mungu wala hamjali Mungu wala hawawaongozi watu wa Mungu kwa haki na usawa, bali wanaongozwa na ubinafsi wao na hivi wanatafuta kushibisha matumbo yao. Viongozi wa namna hii, anasema Mwenyezi Mungu, ni hatari kwa taifa, wataliangamiza taifa na watawafanya watu wa Mungu waishi ugenini kama watumwa. Mwenyezi Mungu anaahidi yeye mwenyewe kuangamiza viongozi wa namna hii, na pia atawakusanya yeye mwenyewe watu wake waliotawanywa na viongozi hawa popote watakapokuwa, na kisha kuwakusanya atawapa kiongozi atakayewaongoza kwa upendo, kwa hekima na kwa busara, na kiongozi huyo ataitwa Bwana ni haki yetu. Somo la pili linaona Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake hiyo kwa kumleta mwanaye ulimwenguni. Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujio wake amewakusanya watu wa Mungu waliotawanyika popote duniani na kuwarudisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwafanya kuwa kitu kimoja na kuwaongoza wote ili wamwelekee Mungu wao. Aidha, kwa sadaka yake msalabani amefuta dhambi, ameleta msamaha wa dhambi. Dhambi kwa asili huwatenga watu na Mungu wao. Kwa kufuta dhambi, kwa kuwaondolea dhambi zao, anawarejesha watu wa Mungu ambao dhambi iliwatawanya mbali naye na kuwarudisha tena kwake. Hivi Yesu Kristo anakuwa ni Bwana na mkombozi wa watu wake. Anawaongoza watu wote kwa Mwenyezi Mungu. Basi anaondoa ule utengano uliokuwapo, Wayahudi, Wagiriki, watu wa mataifa mengine, wote wanaitwa kwa jina moja, Wakristo, kupelekwa kwa Mungu wao. Basi Kristo Yesu ndiye kiongozi yule, Bwana ni haki yetu tulioahidiwa na Mungu katika somo la kwanza. Katika Injili takatifu tunaona Bwana Yesu anawatuma mitume wake, nao wanarudi baada ya kufanya kazi waliotumwa na kutoa taarifa ya utume wao. Bwana Yesu analizika na ile ripoti na kuwaalika wakapate faraga katika makao ya Mwenyezi Mungu, wakapate faraga na kupumzika kidogo. Hii inaonyesha kwamba kila huyo aliyekusanywa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu anapewa utume. Tukumbuke kwamba tunaingizwa katika taifa hili jipya la Mwenyezi Mungu kwa njia ya ubatizo. Ndiyo maana ya yale maneno kwamba nimebatizwa, kwa hiyo nimetumwa. Kila aliyebatizwa ametumwa na Mwenyezi Mungu akaihubiri Injili. Aidha, baada ya kazi yako ya kuhubiri, kila mmoja itampasa kutoa taarifa ya utume wake, kutoa taarifa ya mahubiri yake, kutoa taarifa ya kazi yake mbele ya Bwana Yesu ambaye amempatia kazi hiyo. Nimebatizwa, kwa hiyo nimetumwa. Utakapotoa taarifa ya kazi yako, ripoti ya kazi yako, ikiwa Bwana atalizika nayo, basi atakwambia maneno hayo ambayo amewaambia mitume leo. Njoo wewe peke yako katika faraga upate pumziko kidogo. Na faraga ya Mwenyezi Mungu ni ikulu ya makao makuu ya ufalme wake, yaani mbinguni. Kwa hiyo baada ya kazi zetu duniani tulizotumwa kuzifanya, tukihubiri injili ya Mungu, itatupasa kutoa ripoti ya maisha yetu mbele ya Bwana Yesu. Na ikiwa atalizika na ripoti yetu, ndipo atakapotukaribisha katika ikulu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, ndiyo faraga ya Mwenyezi Mungu huko mbinguni.
Lakini wale ambao hatalizika na ripoti yao, basi hawataingia katika ufalme huo. Sisi tumebatizwa na hivi tumetumwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na ujasiri ya kuhubiri vyema neno lake, kutangaza vyema injili tuliyotumwa, ili baada ya maisha haya tutoe ripoti itakayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo, naye atustahilishe kuingia katika faraga yake, tupate pumziko la milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.